Asante. Habari ya asubuhi. Na wasalimu kwa jina la PI Network. Kwa jina naitwa Honorascus Justiniani Matembe. Mimi ni mtaalamu wa mifumo ya IT. Na mimi najishughulisha na mambo ya software. Niko katika industry ya software ya business management pamoja na GPS tracking. So kama wewe uko na biashara yako na unahitaji mfumo mzuri wa kuendesha biashara yako katika upande wa mauzo na mahesabu pamoja na stock management, basi hapa umefika. Lakini kama uko na chombo chochote cha moto, gari, pikipiki, boti, sijui treni, ndege, mpaka vile vingine vyote, na tuko na mfumo mzuri ambao una track kuanzia mafuta, spidi, route zote za nye driver anafanya, alafu iko na report analysis. So ukifika Onomet Enterprises utapata hizo huduma zote pamoja na mambo ya CCTV camera, kuanzia setup, configuration, installation, vyote tunakuwa tunafanya na mambo mengine ya IT. Lakini pia kwa wale wenzangu na mimi tunatoka nchi moja na Dr. Nicholas, kama unahitaji kujifunza Kichina pamoja na Kiingereza, basi karibu sana. Bila kupoteza muda, mimi nitakuwa naongelea topic inayoitwa technology manipulation, ambapo katika technology manipulation tutaangalia pande kuu mbili, na niko na ndugu yangu Mr. Rwambano. Mimi nitaongelea upande wa negative manipulation ya technology, alafu ndugu yangu ataongelea namna ya kujikinga na wizi wa kimtandao hasa katika ulimwengu wa cryptocurrency. Kitu cha kwanza tutaona topic yangu inasema technology manipulation, scam, social media and fake platforms. A guide to understand modern risk and their prevention. Modern risk hapa tunaongelea ule wizi wa kisasa katika teknolojia. Kwa hiyo tunaongelea ni wizi au utapeli, lakini utapeli wetu au wizi wetu utakuwa tunaongelea wizi wa kisasa, sio huu utapeli wa mtu anakuja anakupigisha stori, mara amekushika mkono, sijui pesa imepotea. Hapana, tuongelee hizo, tunaongelea ule wizi wa kutumia teknolojia. Mtu anakuibia kutumia simu yako au kwa kukupea maelekezo au kwa kukuletea platform fulani au website, anakwambia fanya neno moja mbili tatu, utafanya hivi, si utapata faida, si utafanya nini, alafu dakika ya mwishoni anakuibia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitakuwa naongelea. Kwa mimi hapa niko na uzoefu mkubwa sana. Mimi niliwahi kutapeliwa katika utapeli wa kimtandao, nikapoteza pesa kama milioni 48 hivi. Kwa nilipopoteza ile pesa nikawa na hasira sana. Nilivyokuwa na hasira ikabidi nijifunze utapeli. So nikakaa darasani nikaanza kusoma namna ya kutapeli watu hasa kwa kutumia teknolojia. Ya, nikasoma nikaiva. Lakini kwa bahati mbaya sana mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Bwana kwenye madhabahu yake. Malengo yangu hayakufanikiwa kiukweli. Niliishia kupata tu elimu lakini sikuifanyia kazi. Lakini nikasema hapana, hakuna kinachoharibika. Kwa kuwa niko na elimu, mimi nitaibadilisha, badala ya kuitumia kufanya uhalifu, niitumie kuelimisha na wengine wasije wakapigwa kama mimi. Kwa hiyo hii elimu ninayoenda kuwapa leo ilinigharimu milioni 48 kuipata. Kwa hiyo kwa kuendelea tutaanza kuona meaning ya technology manipulation. Tunasema technology manipulation refer to the act of controlling, altering or influencing technological tools, system or process to achieve specific outcomes. This can be classified in two kinds, such as positive manipulation and negative manipulation. Kwamba udanganyifu wa teknolojia unalenga katika kucontrol au kuendesha data za mtu mwingine au kuingilia mifumo ya mtu mwingine katika namna mbili tofauti. Namna ya kwanza ni namna nzuri na namna nyingine ni namna mbaya, ambapo katika positive manipulation anasema creative and efficient use for problem solving and innovation, for example customizing software to fit business needs or using automation to optimize workflow. Tunapokuwa katika manipulation ya positive, katika positive way kwamba tunaweza kutumia teknolojia ya Tunaweza kutumia udanganyifu wa teknolojia katika namna nzuri, kwamba bwana, mimi nakuja hapa nasema sasa natengeneza platform. Ile platform nayoitengeneza na iaddress tofauti na kitu ambacho inaenda kufanya. Yaani mimi nasema ni platform labda ya usafirishaji, lakini katika usafirishaji mimi sifanyi usafirishaji, nafanya kitu kingine tofauti, lakini ni uongo kwa sababu nimekuja na usafirishaji, but at the end of the day nimefanya different. Ila sasa kile kitu nilichokifanya bado kimebaki kuwa ni faida kwa jamii. So kitendo cha kuwa faida kwa jamii ndo tunasema ni udanganyifu wa teknolojia lakini wenye tija katika jamii. Hiyo ndo inaitwa positive technology manipulation. Baada ya hapo, hiyo sitaiongelea kwa leo kwa sababu tunataka kuangalia ni namna gani watu wanateseka na wizi wa kiteknolojia na mitandao. Kwa mimi kitu nitaangalia leo, nitaongelea negative manipulation. Tukisema negative manipulation, maanake ni udanganyifu wa teknolojia ambao unaleta maumivu katika jamii tunayoishi sasa hivi. Ninapoenda kuongelea hichi kipengele kiko na maswali mengi sana, na kwa sababu ya muda sitaweza kueleza mambo yote kwa undani zaidi. Nitaeleza kwa juu juu sana kwa sababu ya time yenye niko nayo. So nitaomba watu wote wakati naendelea kueleza mwandike maswali zenu pembeni, halafu baada ya muda zile maswali zitakusanywa na mimi kwa muda wangu nitazielezea na zitawekwa katika magrupu yetu majibu ya maswali mliouliza, na nyingine zitawekwa katika YouTube channel ya Official Day. Kwa mtu utaingia kule utazikuta, au wale ambao utaingia kwenye YouTube yangu ukiandika Honorascus pale YouTube, basi utaona YouTube channel yangu, nitatolea ufafanuzi pale, utaingia pale utajifunza ni namna gani ya kujikinga na wizi wa kimtandao hasa katika teknolojia ya digital currency. Anasema negative manipulation, it's exploiting technology for harmful purpose like hacking or spreading misinformation, for example, hacking, creating malicious software or manipulating digital platforms. Kwamba tunapoongelea negative manipulation hapa tunakuwa tunaongelea katika kutumia teknolojia kwa ajili ya kuhaki akaunti za watu. Kwa mfano sasa hivi kuko na watu mnatapeliwa WhatsApp. Unakuja kuamka unakuta WhatsApp yako haifanyi kazi. So tukianza na WhatsApp hiyo, kwa nini haifanyi kazi? Kitu cha kwanza naomba niwaambie, hakuko na mtu anaweza kuhack WhatsApp yako. Hayupo. Ukiona WhatsApp yako imechukuliwa, ujue kwamba wewe umetoa ushirikiano katika WhatsApp yako kuchukuliwa. Umetoa ushirikiano vipi na unatakiwa ufanyeje ili usifanye hivyo? Atakuja kueleza Mr. Rwambano hapa namna ya kujikinga na utapeli wa WhatsApp. Kwa sababu pale kuko na kodi wanakutumia. Ile kodi wakiituma, sasa ile mtu anakutapeli, kitu cha kwanza unaweza kukuta ni mtu anakujua. Alafu anamtumia mtu mwingine anayekujua au rafiki yako wa karibu. Kwa mimi nachukua namba yako naifungulia WhatsApp, wanakutumia kodi wewe. Wakikutumia kodi, nampigia Mr. MC hapa. Namwambia ndugu yangu, hebu mcheki Mr. Abdalla, mwambie kuna namba imeingia kwenye simu yake kutoka WhatsApp, akutumie. Niko na uhakika kwa Mr. Abdalla anavyoaminiana na Mr. MC, hataanza kumuuliza maswali. Kwa kinachotokea ni kwamba huyu akimwomba tu Mr. Abdalla anamtumia, alafu huyu ananitumia mimi, nikiingiza huku napata access ya WhatsApp yako. Utajikinga vipi? Tajiri Lwambano atakuja kutueleza hapa. Naomba tuendelee. Tunasema njia ya kwanza inaitwa phishing. Katika phishing anasema fraudulent messages steal sensitive information whereby scammers send emails, text message or social media messages pretending to be legitimate companies asking for sensitive information like password, credit card number or personal data. They often use fake websites that resemble the real ones to trick users. Tunapokuwa tunaongelea katika hichi kipengele, kuko na mambo mengi ambayo sasa ningekuwa na time natakiwa kuchambua moja moja, but because I have no time to explain everything right on here, nitaeleza kwa juujuu vyote kwa pamoja. Tunaposema phishing, phishing huu ni utapeli wa kimtandao Ambao unatokea sasa hivi na unatokea sana hasa katika Tanzania sasa hivi, hili ndo limekuwa janga letu. Kuko na platform mingi zimekuja hapa zina pretend kuwa ni kampuni fulani, na kweli ukiingia katika vyanzo kusearch unakuta ile company iko, lakini katika uhalisia it's not real one, sio kampuni halisi. Anasema kwamba utapeli wa namna hii unaweza ukawa unalenga kwamba tapeli wanatuma email au wanatuma message au wanatuma zile ujumbe ule ambao unakuja kwa social media kama Instagram au Facebook, unakutana na tangazo ambalo linatoka katika kampuni fulani unayojua. Kwa mfano kama hapa Tanzania kuna tangazo moja lilikuwa limetoka kwamba Mohamed Enterprises ameanzisha mikopo ya online. Kwa watu ambao tunaielewa Mohamed Enterprises na tunaelewa anadili na nini, unaweza ukaamini ile source ya kile kitu kilichoongelewa na dakika yake ukaenda kukichukulia kwanza kutake action ya kukifata, alafu dakika ya mwisho ukaishia kuibiwa. Kitu kingine, kuko na message ambazo wanazilipia, zile message zinakuwa zinakuja auto. Unaweza ukapokea message ambayo inakutaka taarifa fulani. Kwa mfano, anakwambia hawa watu wana pretend kuwa legit company. Legit company kwamba anakuja company ya uongo, ana pretend to be the real one. Kwa mfano, hivi karibuni kuko na kampuni moja, kampuni mbili na nyingine bado ipo Tanzania inaitwa LBL. Kuna nyingine inaitwa VGM, kuko na nyingine ilikuwa inaitwa Wix. VGM maanake ni Van Gogh Movie Company. Van Gogh Movie Company, Van Gogh tunamjua ni mwigizaji wa filamu za kizungu ambaye ako na kampuni yake ya tamthilia au ya uigizaji katika nchi ya Uingereza. Lakini kwa sasa hivi yeye amekufa muda mrefu uliopita, ila kampuni yake bado inafanya kazi. Sasa kuko na watu ambao walikuwa wamekuja Tanzania wanadai wao ni ile kampuni. Sasa wanachokifanya wanatangaza movie ambazo watu wanaigiza, wanawapelekea wao wawatangazie zile movie kwa watu. Zikipata likes nyingi, manake zinanunuliwa kwa alafu wana pretend kwamba wewe utakapokuwa una like zile movie wanakupa commission ya shilingi 350 kwa kila movie unayo like, na wanakuambia ni kazi. And because Tanzania we are in demand of work or of job, kwa hiyo wewe unajikuta huko na kazi, unawashawishika kuingia kufanya ile but problem inakuja wakati unaenda kufanya kazi, ile kazi unaenda kuifanya unaambiwa uinvest pesa. Sasa kwa mimi ninavyojua business ndio waga tuna invest katika biashara, ndio tunaweka mitaji, si ndio? Lakini wenyewe wanakuambia kwamba unahitaji uweke pesa ili ufanye kazi. Sasa mimi nawekaje pesa katika kazi? Wanakuambia it's because hii pesa, hii kazi ni ndogo, mapato yake ni madogo. Kwa hiyo watu wengi hawaiwekei userious katika kuifanya. Ila the moment utaweka pesa yako, which means uta concentrate na ile kazi kuifanya kila siku kwa wakati. Na the moment unaweka capital kubwa, ndio the moment na reward inaongezeka. Kwa kama ulikuwa umeweka mtaji wa dola 100 ambao ni 270,000, kwamba ukiweka 200 kama faida ulikuwa unapata 300, basi inapanda unaanza kupata 400. Kwa kuwa sisi tuko na njaa, unashawishika kuweka pesa nyingi zaidi ili uvune zaidi. Platform ya VGM imeanza kufanya kazi Tanzania mwezi wa 3 tarehe 14 na imeondoka mwezi wa 9 mwezi uliopita. Kwa hiyo kwanza wanakutamanisha, wanawapea pesa, wanawapea pesa, wanawapea pesa. Sio kwamba mtapata hela. Wale wenye watawai watapata pesa, lakini kaa ukijua kwamba wale wote utakao waingiza wote watapi. Kwa hiyo wewe utapata na baadhi ya wenzako watatu wawili watapata, ila wengine sasa wale ambao watakuja wote watapigwa, pesa yao itafanya nini? Itaondoka. Same as Twix ambayo ilikuja mwaka jana mwezi wa 9, ikakuja kuwa launched officially mwezi wa 3 mwaka huu, na yenyewe imeondoka mwezi wa 10 juzi. Kwa platform yoyote utakayoiona inakuja, hasa especially platform ambazo zinakuja hazijawa verified na Google. Yaani kitu cha kwanza haiko katika Google Play Store. Iogope sana. The moment unaweka pesa ku make profit, weka pesa ukijua one day nitapoteza.
Kwa una beti kwamba mjanja ndo atampiga mwenza. Kama wakiwahi wewe wao kukimbia kabla wewe kutengeneza faida, basi wao wamekupi. Kama wakikaa kwa muda ukatengeneza faida kwanza wewe, manake wewe umefai, lakini jua kwamba siku moja watafanya nini? Wataondoka. Pesa ingekuwa ni rahisi namna hiyo, kila mtu angetengeneza hiyo platform na tungefanya pesa na wote tungekuwa matajiri hapa. Sisi tumeelewana? Kwa tukiangalia phishing, watu wanatengeneza website za uongo. Na katika hii unakuta kwa mfano tunajua exchange kama Binance. Sawa? Binance ni exchange ya cryptocurrency ambayo tunaitumia kuuza sarafu za mtandaoni na kununua pamoja na kufanya uwekezaji wa sarafu za kimtandao. Sasa unakuta website imeandikwa www.binance09.com. Ukiingia katika Google browser ya Chrome ukaisearch, unaikuta ipo imeandikwa www.binance09.com, lakini ukiifungua unakuta iko na masuala kabisa yanayohusiana na mambo ya cryptocurrency, mambo ya digital investment na nini, lakini it's not the real Binance, ni utapeli. Sisi tunaelewana? Binance ya ukweli, kitu cha kwanza, hakuko na website ambayo ina contain namba katikati yake. Kwa wale madevelopers na madevelopers wa website wanajua, wanaweza pia wakawasaidia. Hakuna official website ambayo ina namba katikati yake. Kwa the moment utapewa website yoyote alafu ukakuta ina namba, my dear, nikwambie kwamba hiyo umepigwa. Hakuna website ya hivyo. Kwa hiyo unakuta Binance ni www.binance.com. Tumemaliza. Ukifungua ile pale utaingia Binance na inakuguide, inakupea maelekezo, alafu inakuguide ukachukua application yake katika Play Store. Lakini ile ukiifungua pale pale mnamalizana mambo pale pale, hamna mambo ya kwenda kudownload Play Store wala wapi. Pale pale inakwambia weka taarifa zako fulani fulani fulani, unajaza, ukimaliza haya inakwambia login. Ukimaliza login inakwambia shuka mpaka chini, utakuta kuko download app. Una download app, inakuja APK, unaifungua, una install kwa simu yako, tayari application imeshatokea. Kwa wale wengine ambao simu zenu zimekuwa secured kama ya kwangu, ukidownload application ya hivyo inakataa, inakwambia it can be harmful, so you need to allow in your phone setting ili kuifanya ipate access kwa simu yako. Kwa hiyo inakataa kwa sababu simu yako kama iko protected na Phone Master Protect haiwezi kudownload application kama zile ambazo hazieleweki zimetokea wapi. Kwa katika phishing au mascam wanatumia taarifa za kampuni husika za ukweli kujifanya wao ndo wahusika wakubwa, na dakika ya mwisho wanakuja kuwaibi. Kwa mfano kama Wix walikuja wanasema wenyewe wako makao makuu yao ni Marekani. Wakati tunavyojua Marekani hawana sheria ya direct inayoruhusu mambo ya cryptocurrency. Wenyewe wanakuambia makao makuu iko Marekani, wako na Bitcoin 1000 ambazo zimewekwa kama akiba ya kulifandi wateja wake kama ikitokea platform ikakuwa hacked, wako na asset ya 100 bilioni USD kwa ajili ya yani wanakuletea vitu ambavyo ukivifuatilia ni vya ukweli. Yes, kuko na exchange inaitwa Wix, ukiingia Play Store utaiona. Ile exchange ya Wix imeanzishwa mwaka 2019. Makao makuu yake yako Singapore. Sasa wenyewe wamebadilisha, sio Singapore, badala yake ni US. Alafu ile Wix inaandikwa ni www.wix.wix05 au .wix99.com. While the real Wix ni www.wix.com. Umemaliza. Na ukiingia pale utakuta the all information about Wix. Nini wanafanya, imeanza lini, waanzilishi wake, inapatikana wapi, wako katika stage gani na vitu gani vinapatikana ndani ya. Lakini wenyewe wanakuambia iko Marekani, iko na nini. Asset zote wanazokutajia ni kweli Wix iko navyo, lakini ni real Wix, not the fake one. Hii ukiingia ndani haina hizi taarifa nyingine ambazo zinaielezea imeanza lini, inafanya yenyewe inakupeleka direct katika uwanja wa mapambano, uanze kupambana. Lakini hii inakupa maelekezo alafu inakwambia application inapatikana Google Play Store au Google App Store. Kwa hawa lengo lao ni kufanya nini? Ni kudanganya. Anasema wanaweza kukutiliki kwa kutengeneza website za uongo.
Au wakakuomba kadi ya namba ya simu. Kwa mfano kuna simu zinatembea, mtu anakupigia anakuambia, bwana, mimi ni customer service wa Tigo. Ehe, unasemaje? Ah, tulikuwa tunataka kujua namba yako ya simu pamoja na namba yako ya asili, tarehe ya kuzaliwa, sijui na nini. Sasa amesha kupangilia. Kwanza anaanza kukwambia wewe si unaitwa fulani, umezaliwa mwaka fulani. Ah, huyu amenijua vipi huyu? Ah, sio hivyo tu. Wewe namba yako fulani, tarehe fulani, siliwasiliana na fulani hivi, mkaongea hivi na hivi na hivi. Sasa tunahitaji kujua taarifa 1, 2, 3, 4, 5 kwa sababu kuko na update tunafanya katika mtandao. Ah, basi sawa nakutumia nitajie sasa hivi. Tena hataki ukate simu usije ukauliza sehemu nyingine ukaambiwa. The moment unaanza kutaja, yeye anachukua taarifa. Au nyingine anakuambia kuna maelekezo tunakutumia, utafungua hiyo linki alafu utaingiza hizo namba. The moment unafungua hiyo linki, ukiingiza zile namba, biashara imeisha. Kama ni simu hauna tena, imeshaakiwa inatumika sehemu nyingine, au kama ni line yako tayari imeshablokiwa inatumika sehemu nyingine. Kwa mfano, mimi kuna kitu kimoja hapa naweza kufanya. Naweza kuchukua hii simu yangu nikakwambia unitafute katika GPS. Huyu akanitafuta akaniona niko Tanzania, Dar es Salaam. Huyu akinitafuta ananiona niko French. Huyu hapa akinitafuta ananiona niko South Sudan. Huyu akinitafuta ananiona niko Nairobi. The same phone kwa kutumia moderation number, model number ya moja, lakini ukinitafuta IP address yangu inasoma katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka ukuje kunitafuta kugundua kwamba ile IP address ya ukweli ni ipi ninayoitumia wakati ule, I say hiyo ni kazi nyingine. Yaani mpaka ukuje kunipata, pengine hata nishafanya mambo yangu nimemaliza na simu nishatupa au haipo tena. Lakini kuko na kitu kingine, mimi naweza kuchukua hii simu nikaibadilisha IP address yake ninayoitumia na kutengeneza IP address nyingine. Kwa hiyo ukiingia katika mfumo, IP address ya hii simu ambayo unaitafuta, ukaitafuta ukakuta imeacha kutumika labda mwaka 80 huko nyuma. Alafu mimi niko nayo naitumia sasa hii. Sasa ukiangalia mbona hii haipo hata kwenye mfumo. Sisi tumeelewana? Wizi wa aina ya pili inaitwa social engineering. Anasema manipulation trust device victims. Scammer tend to manipulate victim by gaining their trust through emotional appeal, often pretending to be distressed or offering something valuable. They might pose as a friend, family members or trusted professional to deceive people. Hichi anachokiongelea social engineering, anasema ni kwamba huu ni wizi ambao matapeli wanautumia. Kitu cha kwanza kwa kutafuta wewe kuwaamini. Yaani mimi nakuja hapa nataka nikuibie. Sawa? Nataka nikuibie. Mimi nawekeza pesa yangu milioni 10. Katika milioni 10 nayoiweka, kitu cha kwanza nakuja katika jamii natafuta watu mnaowaamini. Aidha ni mzee wa kijiji, aidha ni mzee wa mtaa au mwenye, mpaka viongozi wa serikali wanatumika katika mambo kama haya. Tunakutumia vizuri na tunawatandika watu wako, tukishaondoka mtajuana. Kwa hiyo natafuta wale watu mnaowaamini, mimi namfanya anaamini, wewe unaniamini mimi, tunachukua pesa, tunaenda tunatoa misaada katika jamii, tutatembelea vituo vya yatima, tutatembelea kaya maskini, tutatoa michango ya hospitali, tutachangia shule, tutafanya nini? Unasema mtu si ndo huyu? Mtu ndo mimi. Kukitokea na shida kijijini tunafika. Tena we can establish a company or a small business. Sasa sisi tukikuja kusaidia, we are coming as a company or as a office, tunakuja kusaidia kama kampuni ya Onomet Enterprises. Ah, hawa bwana watu wazuri sana tangu wamehamia hapa mtaani. Ah, wanatusaidia kweli yani. Yaani hapa ukiwa na shida mtaani kwetu, basi wenyewe wa kwanza wanatoa magari wanasaidia. We can do that for some time. Tunaweza kwenda miezi 2, 3, 4, 5 kulingana na bajeti yetu ya uwekezaji ambayo tumeifanya. I say pesa inatafutwa ndugu zangu. Mimi ninachokitafuta, sawa? Ninachokitafuta, ninatafuta milioni 200 kutoka kwenu hapa. Kuwekeza milioni 10 ni kitu gani? Nitawapa mfano mmoja, hii story nitaielezea kwa haraka.
Ambayo inasema kuna mzungu mmoja alienda kijiji X. Alipofika akawaambia nanunua nyani kwa shilingi 1000. Nyani? Sasa nini? Sasa nyie nileteni. Watu wakaenda akawinda nyani wakaleta. Ah bwana, nyani zenyewe zimeisha. Akaambia mimi bado nahitaji. Leta nitanunua kwa 20,000 20. Watu mbona diri? Wakaenda wakakusanya nyani wakaleta mpaka vijiji vya jirani. Bwana zimeisha, ambia bado nahitaji, nitanunua kwa laki laki. Nenda kanileteni nyani. Watu wakaenda watafute nyani, tafuta nyani, tafuta nyani, tafuta nyani. Nyani hazipo. Walioleta mbili wakapewa laki. Ambia mimi bado nahitaji nyani, niletee nitanunua hata kwa 500,000. Watu wakatafuta nyani mpaka huko. Mwisho wa siku nyani wakai. Mzungu akasema hivi, mimi naenda Ulaya mara moja, naondoka na huu mzigo. Nataka nikute nyani, nitakuwa nalipa nyani mmoja shilingi milioni. Unaacha kutafuta nyani na watu wamepeleka nyani wamepata hela. Mzungu akachukua nyani wake, akaondoka akawapeleka kijiji cha jirani akawafungia. Akasema nimerudi, nyani wamepatikana. Wakasema mheshimiwa, wamepatikana mmoja. Akasema mlete. Nilikuwa nimesema milioni 1, nalipa 10. Akamlipia nyani milioni 10. Watu wakaweka. Alivyoweka akamtuma kijana akamwambia nenda sehemu fulani utakuta nyani alafu kuja utangaze. Yule kijana akaenda kweli akakuta nyani, akaleta nyani akasema nimekuta kuna sehemu kuna nyani wanauzwa shilingi 350,000. Wapo wengi, yani mzee sijui alikuwa anawafanyia nini. Watu wakaanguka wanaamka wakakimbia kwenda kuleta nyani. Wakanunua nyani, nunua nyani 350,000, 350,000, 350,000, wakakusanya nyani mzigo wote bandani ukaisha. Alivyoleta akakuta mzungu amepata dharura, amepata mgonjwa, kaondoka, anarudi wiki ijayo. Alivyoondoka wiki ijayo haikuwahi kufika mpaka leo. Mzungu kapiga hesabu kapoteza karibia milioni 11, anaenda kuhesabu kwenye bahasha ana bilioni karibia 2. Utamwambia nini? Kwa kitu alichokifanya aliwekeza katika jamii. Yaani unajua hivi, imagine kama PI Network sasa hivi tungekuwa tunaweka pesa alafu waamue kufunga hivi, unahisi ni pesa ngapi wataondoka nazo? Sisi tumeelewana? Watu wameshaamini miaka 5, wameshaweka mabilioni ya pesa alafu mtu anakimbia. Sasa mimi nakuja nalipa keshi. Yaani unajua ogopa kitu cha kufanya hadharani watu wanaona. Mtu anakuja analipa keshi, nyani mmoja ni shilingi milioni hii hapa. Watu mnaona, analipa kweli huyu. Ameshafanya zaidi ya miezi 3, miezi 4, amenunua nyani zaidi ya 1000. Siku mmewaleta wengi, kumbe wale mliomuuzia ndo kawauzia tena, katia hela mfukoni kaondoka. Kwa hiyo social engineering yenyewe inaongelea utapeli wa uaminifu. Yaani unaniamini kwanza, alafu baadaye inakuja kukukanda vizuri. Kama timu zetu ndogo zilivyoaminisha Yanga kwamba ni dhaifu, Yanga akajichanganya zikamkanda. Haya. Kipengele chetu cha tatu jamani, sikilizane.
Brother, umegusa mioyo ya watu na
Jamani, mimi mwenyewe ni mwana Yanga jamani.
umeshawachanganya.
Haya, tuendelee na somo letu. Kipengele cha tatu anasema online shopping scam. Online shopping scam, sasa hivi tumeona biashara nyingi ya kimtandao ndo inalipa sana. Watu wanatengeneza listing business platform ambapo unaweza ukaingia ukalisti product zako na ukakuwa unauza mtandaoni. Kwa mfano kuna application moja Tanzania inaitwa Jiji. Jiji ni application ambayo unaweza ukaingia ukafungua akaunti yako, ukaweka orodha ya bidhaa zako na bei unazouza na namba za mawasiliano. Mtu akihitaji anaingia mle, anaangalia, anakupigia simu, unamwelekeza ofisi au unamfanyia delivery, unampelekea. Sasa katika utapeli wanabadilisha ile platform, wanakuja wanajiita Jiji, wanalisti bidhaa kama anavyofanya Jiji, alafu ana pretend either kuwa wao ndo Jiji au wao ni branch ya Jiji. Si tumeelewana? Ukiangalia future ya Jiji na future ya hizi zote zinafanana. Anachokifanya Jiji ndo anachokifanya na wao. Kwa hiyo wewe unachokifanya unajua kuwa ni wale wale tu. Unaagiza mzigo anakufanyia delivery. Unaagiza anafanya delivery, wanachotaka ukawaambie na wenzako.
Tena kwa bei ya chini zaidi. Wanakuambia hii ni branch yetu mpya. Kama ukitumia hii branch yetu ukaachana na ile ya HQ ya makao makuu, sasa wachane nayo ile. Ukaachana na ile HQ utapata punguzo zaidi. Kwa hiyo na wewe kwa kuwa unataka punguzo, basi utafata ile pungu na utapunguzwa. Sawa? Anasema fraudulents create fake e-commerce website or online IDs offering product at unrealistically low price. Once the victim pays, they either receive fake or no goods at all. Sometimes these sites are used to steal payment information. Kwamba sometime platform kama hizi unaweza ukaweka taarifa zako, wakaiba zile taarifa zako, alafu wenyewe wakaenda kuzitumia vibaya. Lakini nakwambia unapolipia sometime unaweza ukaagiza bidhaa kweli ukalipia, alafu mwisho wa siku usipate bidhaa yoyo, au unaweza ukaagiza ukapata bidhaa fake. Lakini anasema wana create fake e-commerce website or online ads. Naomba niongelee katika online ads sana hapa. Online ads ni yale matangazo yenye yanapia kwa simu. For example, you can be using your Instagram maybe or your Facebook, YouTube, but while you are watching the video unakutana na tangazo ambalo liko out ya ile video ambayo ulikuwa unatazama, sawa? Linakwambia labda tunatoa huduma fulani, tunauza sijui kitu fulani. Wakati unalitazama lile tangazo, linakupea maelekezo ya kufata kunufaika na ile ofa wanayoitoa. Unapoifata matangazo ya kitapeli inakupeleka katika njia za kuibia. Hili naliongelea katika mfumo wa PI Network. Kwanza, kama uko na akaunti yako ya Pi, naomba uifungue sasa hivi, uingie kwenye profile yako, uzime yale matangazo ambayo yanatokea kwenye dashboard wakati unaingia kumine. Sasa hivi. Sasa hivi kuna tangazo linatembea katika dashboard ya Pi, linakwambia claim Pi 314 airdrop. Sasa because of lack of knowledge, unaweza ukakutana na tangazo kama hili katika dashboard ya Pi ambayo inakwambia pata Pi 314 za airdrop mara moja ukiwa umekamilisha KYC. Ukalikiliki lile tangazo likakwambia paste your wallet passphrase. Kitendo cha kupaste your wallet passphrase, which means umempea access katika wallet yako aende kukomba Pi zote zilizoko katika wallet. Na hili tangazo ni rahisi sana kuwaibia mapioneer wote wote hapa ndani bila kujali ni nani wala nani, kwa sababu unalikuta katika dashboard ya Pi. Na kwa sababu wewe unaiamini Pi, basi unaamini na lile tangazo ni la Pi. Lipo hapa linatembea, nimeshaliona kwenye grupu, lakini mimi nimeshaingia kumaini, nimeshakutana nalo wakati na mine, linakwambia claim Pi 314 airdrop. So funga yale matangazo ili kuepusha hizi lawama zote na nini, matangazo yafunge. Kuna ukiingia kwa profile yako pale unafunga, inakwambia disable for 2 weeks, unayafunga kwa wiki mbili. Kwa hiyo zile wiki mbili zikiisha, yale matangazo yanarudi tena. So yakirudi utabidi uingie tena ufunge kwa wiki mbili. So we kazi yako itakuwa ni kuyafunga kila baada ya wiki mbili. Ya, ni mazuri tuna support mradi upate pesa, lakini sasa yatakupelekea wewe kupoteza hata kile ulichokihangaikia miaka yote. Kuna watu tunachimba Pi hapa tuna miaka 6, japo wengine mna 5. Jamani, Pi imeanza tarehe 14 mwezi wa 3 2019. Eh? Ya, wale ambao wanataka kufunga matangazo, ukifungua akaunti yako ya Pi, ile Pi mining app, ukishaifungua utaguza zile mbavu tatu za kushoto. Ukishazigusa utashuka chini kwenye profile, utafungua ile profile yako. Ukikwisha ifungua utascroll juu kidogo, alafu kuna sehemu imeandika IDs. Kile kibatani ukikigusa kitajiblock hivi, alafu itakwambia disable for 2 weeks. Utabonyeza pale kitajifu, utakuwa huwezi kuona yale matangazo kwa muda wa wiki mbili, na yakirudi unafanya hivyo hivyo tena, sawa? Haya, sawa. Haya, tunaendelea. Anasema technology support scam. Fraudulents pretend to be from Technology company claiming your computer or device as a problem. They ask for remote access to fix it and may steal personal information or install malware or demand payment for fake services. Kwamba tunaingia katika Pi mining kwa kutumia nodi. Tunaenda kuchimba kwa kutumia nodi, si ndio? Sehemu ambayo itamtaka kila pioneer akuwe na kompyuta. So tunapoenda kutumia kompyuta, unakuta tapeli anakupigia simu. Sawa? Anakuambia hivi, sisi tunatokea katika kampuni ya teknolojia au katika kampuni ya ufundi. Sisi ni mafundi ambao tunarekebisha mifumo ya Pi au sijui nini. Na huyu mtu anaweza akakuwa, wakati tunaelekezana kama hivi, tulikuwa pamoja kwenye meza moja, ni miongoni mwetu hapa, ila sisi hatumjui. Baada ya kuondoka hapa, anaondoka na namba ze hizi hapa, tubadilishane hapa, yone mwenzangu bwana, tubadilishane, tubadilishane. Anaondoka, unajua ni mtu mwema, ila akifika kule anarudi kukupigia simu, bwana, akaunti yako ya Pi wewe unaitwa fulani bin fulani katika mfumo wa Pi Network, Username yako ni hii, Tunaona umeingia kwa mradi tarehe fulani. Wewe mbona kama ni kweli mimi nimeingia tarehe hizi hizi. Sasa kompyuta yako ina shida. Ukiangalia hapo KYC yako juzi ilikuwa imerudi tentative, kwa hiyo tunahitaji kufanya nini? Kuirekebisha. Tutumie yale maneno 24, tutumie sijui na nini, tukurekebishie. Unatuma maneno 24, anayaweka pembeni. Anakufanyia sijui nini, anaweka pembeni. Anakwambia sasa ingia kwa akaunti yako. Fanya hivi, haya unafanya. Fanya hivi unafanya. Ukimaliza akwambia sasa utasubiria baada ya masaa 24 akaunti yako itarudi kuwa kawaida. Kumbe vile vitu ambavyo anakwambia ni vitu ambavyo ungekuja kwa Mr. Matembe, ninakwambia sasa tufanye liveness check, akaunti yako itaacha kuhesabu, itakaa pending kwa muda, alafu baadaye itakuwa approved na utaendelea na mai. Sasa yeye amekupiga na hako, alafu baadaye amechukua yale maneno yako anaenda kuprint kwenye wallet, anachukua mzigo wote anajihamishia, maisha yanaendelea. Huo ndo utapeli unaofanyi. Au anaweza akakwambia ulipie hichi kitu ambacho umefanyaje. Sawa. Njia nyingine za utapeli ni njia za uwekezaji, romance scam, njia ya mapenzi. Unaweza ukakutana na mtu ukamwamini, haumjui, mkatokea tu nimekupenda, nimekupenda, sawa. Haya, mkaanzisha mahusiano ya muda, akaanza kuingia katika mifumo yako ya kompyuta au mifumo yako ya simu au mifumo yako ya nini, akakuingizia vitu vibaya, dakika ya mwisho akakutape au akakuingiza katika platform za uongo. Lottery and prize scam. Huyu mtu anaweza kuwa anakutumia zawadi. Kuna utapeli sasa hivi unaendelea, unakutana na mtu mtandaoni akuomba urafiki, mnakuwa marafiki, mnaenda mnaenda, anakuambia sio nataka nikutumie zawadi, mimi niko Ulaya, sio niko wapi, anakutumia kibahasha, anakifunga, anakuambia nimekituma airport, na video anarekodi, unaona kabisa ni anatuma. Nitumie airport ya karibu na wewe, unamwambia Julius Nyerere, anaingiza details zote, anakutumia na receipt ya mzigo. Alafu akimaliza unapigiwa simu, mzigo umepokelea Nairobi, Jomo Kenyatta. Kwa kutoka Jomo Kenyatta kuja Tanzania unatakiwa ulipie shilingi 89,000 ili mzigo uweze kukufikia. Kwa uchumi wa sasa hivi tulionao, ndugu yangu, jioni tu umekaa uelewe 89,000 imeondoka ghafla yani. Nyingine, impersonation scam. Mimi naweza kujivika cheo. Kuna ndugu yetu juzi amefungwa jela miaka 30 sijui, alimtapeli waziri nani? Ridhiwani Kikwete. Alimtapeli waziri. Kijana wa Kigogo Mburahati hapa akamtapeli waziri Ridhiwani. Akasema yeye alijifanya na yeye ni officer, sijui ni waziri wa kitengo gani. Anawasiliana na mheshimiwa, amwambia bwana sijui gari sijui nini. Mheshimiwa akamtumia milioni 3. Kijana akapiga mfukoni akaenda kula bata. Uzuri serikali yetu iko imara, wakamkamata. Fake job offer, hizi ni habari za kazi. Cryptocurrency scam. Cryptocurrency scam, ukija katika ulimwengu wa sarafu za kidigitali kuna utapeli wa aina nyingi sana, ambapo utapeli huu unaleta mambo ya kwamba tuna trade au tunatoa saino. Wewe unafuata saino, unawekeza, si unafanya nini? Dakika mwisho anakuambia umechelewa kufuata muda, pesa yako imepigwa, kumbe wamechukua wao. Charity scam, utapeli wa kutoa misaada. Yaani nakuja hapa najifanya natoa misaada, kumbe mimi lengo langu ni ringi. Social media scam, Utapeli wa kimtandao, watu wanavyotapeliwa kupitia social media. Hase, pointi zangu ni nyingi na muda umeisha, tafadhali. Ya, naona nyingine zinajirudia rudia, importance of social media, hizi zingine sitafundisha. Jamani, kwa sababu ya muda nipende kusema kwamba nilipofikia panatosha. Kama uko na swali tafadhali, nimesema maswali yenu yaandikeni, yatakusanywa, nitakuja kuyatolea ufafanuzi kwenye chaneli yangu ya YouTube pamoja na magrupu, nitaandaa document nzuri nitawatumia. Lakini pia mimi napatikana Dar es Salaam, niko Ubungo Riverside. Ukiwa na shida yoyote inayohusiana na PI Network unaweza kunifikia pale, lakini kwa bahati mbaya sana naomba niwaambie kwamba ile ofa yangu ya bure imeisha, ime expire. Yaani kama ulikuwa unakuja kuniona na kufanyia bure, sasa hivi nataka hela. Yaani ukiona huna hela tena ukija uje na kuanzia 10,000 kwenda juu. Kama huna hela usije kabisa, hata simu usinipigie, sitakusaidia. Yaani niwe muwazi kabisa. Mmeniweka sana Riverside pale, nalipia meza, nalipia viti, nalipia nini, mnaniweka mpaka jioni hamtokei, nawafanyia bure, siwadai pesa. Muda umeisha, mtafute Mr. Abdalla atawasaidia bure. Lakini mimi sifanyi tena kabisa mambo hayo. Wewe ukija na pesa bwana, nipigie simu. Hata saa 10 ya usiku nitakufuata hata ulipo, na pikipiki yangu muda wote mafuta yapo. Nipigie nitakufuata, ila ni pesa sio bure. Ya. Na baada ya hilo, tajiri samani, naomba dakika 2 tu, nina jambo nataka nilifanye, dakika 2.
Yes.
Namba ya simu ni 07, kwa wanaoandika tuendelee, ambao nani narudia, 0712 53 47 57, 0712 53 47 57. MC Matembe, Matembe, Mr. Matembe, au unaweza kuandika Honomet. Honomet. Tafadhali hiyo namba inapatikana muda wote, lakini hakikisha una hela mfukoni. Tajiri, dakika 2 tunamalizia. Jamani, Tanzania tumekuwa nyuma sana. Sana sana, hasa kwa wana Dar es Salaam mmesinzia. Kuna jambo ambalo tulitakiwa tulifanye hata kabla ya huu mwaka kuanza, lakini hili jambo mpaka sasa hivi tunaongea halijafanyika. Sasa nataka siku ya leo kabla tujaondoka hapa, hili jambo tulifanye. Tuko pamoja? Wangapi wanakubaliana na mimi? Eh? Aha, kuna watu wanataka kujua ni jambo gani. Mpaka nimeamua kulitaja hapa na nikasema ni la muhimu. Hili jambo tunahitaji kulifanya, siwaambii sasa hivi. Nahitaji support kwanza, alafu zeni mwishoni ndio nitawaambia ni jambo gani. Eh? Hamko tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sasa naomba kwa wale ambao wako tayari, sio lazima, ni tayari kabisa ile. Kwa wale ambao wako tayari, ninaomba shilingi 2000 hapa kwenye meza. Dakika 2 tu zinatosha. Shilingi 2000.
Dakika moja imeshaishia kiongozi.
Dakika 2, naomba 2000 kwenye meza hapa, tufanye haraka jamani. Haya, 1000, 2000 na kuendelea. Ile usilete chini 1000. Hapa kwenye meza sifati jamani, sifati huko. Jamani, hata kama ni mzee jitahidi kuja kwa magoti, uiweke mezani hapo 1000, 2000, 10,000, 20,000, laki, milioni. Jamani tuchangamke, ni pesa ndogo hii. Inahitajika kama milioni. Na isipotosha tunarudia mpaka ifike milioni. Jamani, naomba mdada mmoja aje nisaidie kuhesabu pesa hii. Mdada, mdada, mdada. Mwanamke. Naomba uje nisaidie kuhesabu pesa mpaka ifike milioni.
Tuokoe muda, zimebaki sekunde.
Dada, weka hiyo 1000 nisaidie kuhesabu hela ifike milioni. I say mpaka ifike milioni. Jamani, 1000, 1000 basi, 2000 achana nayo, 1000. Naomba tuchange hii hela haraka haraka tumalize. Jamani. I say matajiri. Kweli nyinyi ni matajiri? Ah, mnanipa wasiwasi bwana. Hebu tuchange 1000 1000 tumalize zoezi.
Tuokoe muda, tuokoe muda. Kwa haraka.
I say tupo wengi, nitaambia ni ya nini. Hakuna mtu anaondoka na pesa bila kuitolea maelezo hapa. Uzuri tuko na jenerali hapa, tuko na afande nyuma, tuko we, asiwezi kuaibia hivi bwana. Hebu tuchange 1000 1000 hiyo. Matajiri nyuma huko tunaomba 1000. I say niwaamshe moja moja kwenye kiti nini? Eh?
Sekunde 10.
I say Waswahili wanasema hivi, kila mbuzi atakula urefu wa kamba ya na kila mtu atavuna alichokipa. Nimeomba milioni lakini naona kama 20,000 haijafika. So nikija nikawaambia ni ya nini, tusianze kulaumia. Sawa? Tumekubaliana? Haya. Naweka saa yangu hapa. Sasa hivi ni saa 6 dakika 28, ikifika dakika 29 nafunga zoezi. Jamani, naomba shilingi 1000. Matajiri. Naanza kuwakariri sura na uje unipigie simu na hujaleta 1000 hapa. Huko nyuma mwamki, huko nyuma. Nawaona. Mr. Abdalla, naomba utajie namba yako ya simu kwa wale ambao wanasema ninayo kwenye simu. Nitatuma kwa namba ya Mr. Abdalla hapo haraka.
Sekunde 30, nimerudisha tena nyuma. Sekunde 30 tafadhali, naomba tuokoe muda. Kuna watu wanawahi treni ya saa 10 ile, kwa hiyo Jitahidi tafadhali.
Abdalla, namba yako inapokea? Jamani, fanyeni haraka. Haya, nimetuma namba yangu ya Tigo, weka kwenye namba hiyo ya Tigo. Hapana, weka. Ya, weka nishamaliza. Jamani, muda wangu umeisha. Na hakika maswali yenu mmeshaandika.